Hili limedhihirika hii leo kaunti ya Narok baada ya watu wanaoishi na ulemavu kuonyesha mapenzi kwa kupokezwa zawadi katika hafla ya mapema ya kusherehekea siku ya wapendanao duniani. Sherehe hiyo iliyofanya katika kanisa la Hope Restoration Centre kaunti ndogo ya Narok ya kati iliwaleta pamoja mamia ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo ambao walipata fursa ya kuonyeshwa vipaji vyao.
Fika katika maeneo.
Mwezi wa Februari hutambulika kama mwezi wa wapendanao kote duniani na hili limeendelea kudhihirishwa kwa wanaoishi na ulemavu kaunti ya Narok siku moja kabla ya kuadhimishwa kwa siku hiyo. Askofu Patrick Ngige amewahimiza Wakenya kuwasaidia na kutoa nafasi za kazi kwa watu wanaoishi na ulemavu kwani wana uwezo wa kutoa huduma kama mtu yeyote yule.
Hata serikali kuu iwe na sherehe kama hizi kurecognize hawa watu. Hata county government ningependa kuwaomba wakumbuke, hata wakati ambapo wanafanya nomination zao wakumbuke hawa watu ambao ni differently abled, maana wako na uwezo, wamesoma na wako na uwezo ya kuweza kufanya mambo mengi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Narok Paul Olesopia amemshukuru Askofu Ngige kwa kuwapa fursa ya kula na kufurahia kwa pamoja.
Tunapata kufurahia na hata kutueleza neno la Mungu na hata pia kufanya sisi watu walemavu tukutane na toshee mambo zetu hapa na hata pia kusherekea kama watu wale wengine kupitia neno la Mungu na hata pia kuwekwa pamoja ili kuelezwa kwamba disability is not inability. Kuna uwezo mtu mlemavu apate kujiendelesha. Kwa hivyo kanisa hili la Hope Church tunashukuru sana kwa ajili ya kujali maslahi ya watu walemavu na hata kuita, tumetoka all the way kutoka Mara, sehemu yote ya kaunti ya Narok.
Wakati huo huo, Olesopia ameiomba serikali kuangalia maslahi yao kwa kuhakikisha wanaweka miundombinu katika majengo mengine ya umma ili kurahisisha matumizi kwa walemavu.
Kuna changamoto kwa ajili ya watoto walemavu kwa ajili ya CBC. Saa hii kwa hiyo madarasa yao ijaangaziwa vizuri kwamba hiyo CBC kwamba iwekwe vifaa. Saa hii tunakuta madarasa mengi haina vifaa na ya kwamba mahali wanasomea sio kamilifu. Kwa hivyo tunauliza serikali tukufu kwamba idara ya elimu iangalie na iangazie, kwa sababu hatujaona walimu wa special education wakipelekwa katika kusomesha wale watoto au darasa yao kutengenezwa.
Baadhi ya mambo yaliyosemwa ni pamoja na serikali kutenga bajeti maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kwani wengi wanalemewa na unyanyapaa.
Viongozi wetu pia watuangalie kama Narok County, angalia walemavu wa Narok County. Sasa tunaona hata katika Narok County hakuna watu wamekuwa nominated kwa Narok County. Watu wa walemavu wa Narok County sisi hatuchukulii kama ni watu wa kawaida. Watu angalia hata katika nafasi ya kazi, pia sisi tunaweza fanya kazi. Disability is not inability. Pia sisi tuangaliwe, tutafutie nafasi ya kazi na tutafutie nafasi katika kila hali.
Hatua ya Askofu Patrick Ngige ya kuwasherehekea watu wanaoishi na ulemavu umedhihirisha kuwa upendo wa kweli humchochea mtu kupigania furaha ya mtu mwingine. Samedika, Look Up TV. Sasa kwenye spoti ni